Sio mimi nasema. Juzi uliona Museveni anasemaje? Museveni alisema mimi siwasikizangi mabishop. Alisema mimi Mungu amenipa akili yangu, hawa siwezi kuwasikiza. Sio mimi jamani, niweke nisiweke? Waislamu niweke nisiweke? Msiseme maneno yangu. Hawa ni watu wanatafuta kitu, hawa mabishop sijui nini. Anasema hawa mabishop na archbishop ndio walimuua Yesu wao. Inna lillahi.
Because you remember Jesus was killed by bishops. So I don't listen to those groups. Bishop, I don't know what.
Religion. We have Muslims in Freemasonry, we have Christians, we have Buddhists, and of course a few, you could also have a few atheists. And so that there is no reference whatsoever to issues of devil worship, whoever the devil.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Ishhadu ya Rabbi, niko ndani ya msikiti baada ya salatul fajr, nimemaliza nimeleta adhkar, nikachukua Qurani kawaida ninasoma juzu moja nimalize. Nikuja kuambia shehe, toka, nataka kufunga msikiti, wajua sio yangu, toka. Nilitoka. Shekhe, kweli sio ama nyinyi hamjaona? Na sitataja msikiti, na ukitaka nitataja. Niliambiwa toka msikiti, nataka kufungwa, sio yangu. Mwenyewe amesema toka nifunge msikiti. Ndio mimi nawaambieni Waislamu hapa dua zinaweza kwenda msikiti, hata swala zetu haziendi. Kwa sababu gani? Misikiti tumeifanya, tumeipersonalize. Badala ya misikiti kuwa ya Mungu, misikiti imekuwa ya watu. Msikiti wa Mtume ulikuwa masaa 24 unaweza kuupata uko wazi ukafanya ibada. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni institution. Jamia Mosque iko hapa, sisemi msinipeleke kwa, hata mkinipeleka polisi siogopi. Jamia Mosque ndio ingekuwa jamia ya Kiislamu ya kufundisha watu masuala ya fiqh, masuala ya tauhidi, masuala ya akida, masuala ya lugha, masuala ya kusomesha. Yaani ungeingia Jamia Mosque 24 hours watu wanasoma na wako walimu. Wewe ukipata time unaenda pale, unakuta kuna mwalimu wa Qur'ani, kuna mwalimu wa lugha, mwalimu wa hakamu. Watu wengi hapa hatujui kusoma Qur'ani kitajwidi, kihakamu, kwa sababu hatujasomeshwa. Utasikia mtu anasalisha Allahu Akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, lakini huku hajui. Unakuta mtu anasema ihdina siratal mustaqim. Watu wanasoma Qur'ani vibaya. Unakuta mtu anaswalisha anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Subhanaka subhana. Ndio hiyo. Kwa sababu hatuna institution za kupeleka Uislamu mbele, ndio ukweli. Na tutadhalilika, ndio ukweli. Nazungumza na iweko kwenye mitandao, ndio ukweli. Waislamu Kenya tutadhalilika, hatuna iza. Tunataka iza kwa wanasiasa. Subhanaka subhana. Wanasiasa hawana iza. Wanasiasa nilisema na siogopi, ni mikora. Wanasiasa ni mikora. Nilisema hapa wakati wa kampeni, narudia, huwezi kupata iza kwa mwanasiasa. Hawa watu hawatupendi, hawatupendi kabisa. Tujipendekeze kwao, lakini hawatupendi. Ndio ukweli, sio mimi, Mungu ndo anasema. Tungetoa sisi, hatuna haja ya mambo mengi. Sisi tungetoa kuwaeleza watu Uislamu pole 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 pole, watu wangeelewa Uislamu. Hao wengine wote tunajua, sio mimi nasema. Juzi uliona Museveni anasemaje? Museveni alisema mimi siwasikizangi mabishop. Alisema mimi Mungu amenipa akili yangu, hawa siwezi kuwasikiza. Sio mimi jamani, niweke nisiweke? Waislamu niweke nisiweke? Msiseme maneno yangu. Hawa ni watu wanatafuta kitu, hawa mabishop sijui nini. Anasema hawa mabishop na archbishop ndio walimuua Yesu wao. Inna lillahi. Wanasema akiongoza na Archbishop Kayafa, sio mimi. Mheshimiwa Museveni, rais wa Jamhuri ya Uganda, miaka 40 na kitu anatawala kwenye kiti. Na kijana yake alisema kufika Nairobi ni wiki mbili tu, atakuwa anakaa Westlands ama Riverside.
Ethiopia ingekuwa ni Somalia, saa hii angekuwa Somalia, wangekuwa Kampala wanakula lunch. Siku moja Ethiopia ilichezea Somalia. Ilikuwa imebakisha 100 kilometers waingia Addis Ababa, wakasaidiwa na Russia. Sisi tunatretaniwa na tuko tu. Hata wachukue tu, maybe hata nchi ishauzwa kwa China. Mtanisamee tu kidogo jamani, mimi napenda siasa kidogo. Mtanisamee tu. Mko hapa hii, kumbe sisi tunangojea China. Mwisho utaona kibao kimeandikwa Kenya Republic of China.
Sheikh Salim, usiwe na wasiwasi.
Unaambiwa
Juzi imesemekana hii serikali yao wanafunga mabaa zilizoko karibu na manyumba.
yeah. Ndio.
Wale watu wakasema sio mabaa peke yake, unakuta kanisa iko na watu 10 lakini spika ni 12. Wewe ni nini nakuuma wewe?
I don't listen to those groups, Bishop, I don't know what.
Jamani, msikizeni jamani, msameni.
Because you remember Jesus was killed by bishops. So I don't listen to those groups, Bishop, I don't know what. Because God gave me my head. I am mobile with it all the time. I don't follow any of those people. You remember who killed Jesus? The archbishop called Caiaphas. Caiaphas is the one who killed Jesus. Caiaphas is the one who killed Jesus.
Jamani, sio maneno yangu jamani. Kwa hivyo msikimbie huko police station, ni Museveni anasema. Mimi sisikizangi mabishop. Mabishop wa sasa ni wanatafuta kitu ya kukula.
Matapeli.
Mimi siwasikizangi na hawa ndio hivyo. Sio mimi bana, Museveni ndiye anasema, msije wale mkanipeleka huko ndani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nina uchungu sana lakini sina uwezo. Na iko siku Mwenyezi Mungu atatusalitisha na wao. Kwa sababu tumekosa kuitangaza dini, kwa sababu kila mtu, mashehe wako town, mashehe mbona hawaingii huku vijijini? Madai wako town, mbona hawaingii huku vijijini? Huwezi kuwalaumu hao mashehe na madai.
Vijijini niliongea hivyo Mola mimi
Ataenda kutafuta kitu ya kukula ama ataenda kufanya kazi huko mashambani? Ni ngumu. Western Kenya huko tunaingia miezi mitatu, tunahakikisha kila town na kila kijiji siku tatu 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 tatu, kila town na kila kijiji.
hata jamia niliongea
Mnaingia Central miezi mitatu, mnahakikisha kila town na kila kijiji mnaingia siku tatu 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 tatu. Inatafutwa Land Cruiser. Hapa juzi niliona watu kampeni wanalipa gari inapiga hapa pupu, pupu. Ifungiwe maspika kama hizo, mnatoka asubuhi. Kila town mnakanyaga masaa matatu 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 ama manne manne, mkienda tena mnarudia kesho, kesho mnarudia siku tatu, mnahakikisha hakuna town wala kijiji ambaye ujumbe hujafika.
kabisa
Maswahaba wanasafiri kutoka Maka kwenda Russia, Europe. Ilikuwa nchi eneo la dola la Kiislamu miaka ngapi Europe?
kabisa,
Kulikuwa kuna ndege, kulikuwa kuna magari, kulikuwa kuna speaker. Hii Spain it was 800 years ilikuwa ni dola ya Kiislamu. Kumekuwaje? Maswahaba walisafiri miguu, anatuma Muadh bin Jabal aende Yaman, kulikuwa na nini anaenda nayo? Na alitembea na alifika kwa sababu ya la ilaha.
illa Allah
Lakini leo Waislamu tumerahisishiwa vitu, things have been simplified. Basi hatuwezi kufanya hivyo. Kwa nini hatuna hata program moja kwa TV Citizen ama KTN ama KBC? Hakuna kipindi kimoja cha Waislamu kiko.
hata
Jumapili wenzetu kuanzia saa 12 asubuhi wanatwanga gospel. Nenda uliza Citizen wanapewa bure ama wanalipa? Mpaka saa 7 na wanafanya mahubiri yao live. Sisi tunafanya wapi mahubiri yetu live? Tuna station nyingi nyingi za vichorochoroni. Sijui Star FM wana TV inaonekana wapi? Sijui Jamia Mosque wamefungua Horizon inaenda mpaka wapi? Haina impact yoyote. We need to hit the nail on the head. Lazima maneno haya yafike jamani. Huu Uislamu wa upumbavu namna hii hakuna.
kabisa.
Na Mtume hakufanya dawa namna hii, wala jihadi hakufanya, wala Uislamu haukutangazwa hivi tunavyofanya sisi. Kiulegevu ulegevu ulegevu ulegevu, imekuwa mpaka tumepewa majina omba omba. Hatujali, wewe sema tu, tutakutana kwa Mungu huko. Na wewe ukifika huko kwa Mungu mwambie atufungie milango kama jana ni ya mjomba yako. Watu wanapenda kuongea tu, mtu mzima na akili Anatukana madai ambayo wanafanya, hata kama wana madhaifu kiasi gani, wallahi wanachokitangaza la ilaha illa la inafuta madhambi yao yote yote.
Illa Allah yote.
Mwenyezi Mungu anafuta. Watu ambao wamejitolea kuriski maisha yao. Wewe uliwahi kwenda polisi siku moja kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya dawa? Mimi nimekimbizwa hapa kuanzia kwa DO, kwa DC, sijui kwa OCS wapi. Wewe hata siku moja umeshawahi kulala? Nimelala jela zaidi ya siku 24. Wewe umelala wapi? Na bado niko. Na nilisema wazi, huyu George Natembeya ambaye ni gavana saa hii wa kitaa wa Trans Nzoia, nilimwambia mimi nitakufa juu ya Uislamu, na nimehubiri hapa kwa barabara zaidi ya miaka 20. That is what I told him. Akaandika akapeleka huko kwa NIS. Akiwa DC hapa Majengo hapo. Kwa hivyo Uislamu hiyo, I'm neutral person. Mimi kama utaniwa juu ya Uislamu niko tayari, kama siasa siko tayari. Uislamu hapo si utaniua tu, kwani hata nikisi ndaishi miaka ngapi? Sasa hivi niko na 50 na unafikiri ndaishi miaka ngapi?
Ngapi
Lakini nitazungumza ukweli. Waislamu wamelala na kitendo wanachokifanya Waislamu ni vitendo.
wamelala?
Sisi tumebaki kugombania dua ni bida, sijui kunuti ni bida, sijui shekhe, sijui umekata kanzu fupi hujakata kanzu fupi, mambo ambayo hayana hata misingi katika Uislamu. Ile watu wanamshirikisha Mungu, watu wanazini madhambi makubwa katika Uislamu. Leo tunayasherehekea riba. Leo tunapigania kukata suruali na kutokukata suruali. Watu wanakula riba, wanajenga riba na hakuna mtu anazungumza. Lakini utakuta darasa kutawadha, kata kanzu, kata suruali fupi, sawa ni sunna, sawa. Lakini je, mambo ya misingi mbona hatupigani? Watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukafiri unatangazwa, pombe inatangazwa wazi, zinaa zinatangazwa, eti trust condom, kuna tena wameleta condoms na flavors. Hatuzungumzi. Juzi Ambrose Rachier, chairman wa Gor Mahia, wakili, alisema wana inaitwaje? Freemasonry inaitwaje? Alisema ati hata Waislamu wako ndani. Alisema hajasema? Akasema hata kwenye temple yao kuna Qur'ani. Na Waislamu hakuna hata shekhe hata mtu amezungumza. Niliwauliza madai wenzangu tufanyeje aje, nikatuma clip ya 58 minutes nimeona kuanzia mwanzo.
Nimeongea miaka 5 iliyopita Nairobi mzima,
Akasema hii nani kama ingekuwa ni devil worshiping eti mpaka mabishop wako ndani, mpaka chief justice na wakubwa wa serikali wako ndani. Hakuna mtu ameongea. Tunajua Freemasonry is a secret society. Ibada zao na mienendo zao huwezi kuziona mahali popote. Alafu wanasemekana Waislamu. Waislamu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani Suratul Yasin, alam ahadi ilaykum ya bani adamu alla ta'budu shaytani innahu lakum walibuduni hadha siratul. Sasa wanaendaje kwa Freemasonry? Sisi tunataka kitu kingine kipi wakati tuna Qur'ani na Sunna zinatutosha? Zaidi ya hapo ni ukafiri, ni ukafiri, ni ukafiri.
kafiri walaaniwe
Zaidi ya Qur'ani na Sunna ni ukafiri. Leo watu Waislamu wako kwa Freemasons. Hakuna Muislamu ametokeza kujua kutaka tuna haki ya kwenda huko. Kama iko Qur'ani tuwaulize maswali. Sisi ndo kazi yetu, Allah ametuchagua. Anasema kuntum khaira umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi. Mbona leo hakuna Waislamu wamezungumza? Mbona tusilete hata dakika 5 kwa TV tuambie kama kuna Muislamu yoyote ambaye ako katika hii kundi. Tunawajua kuna makundi kama haya yanaitwa Skulls and Bones, Freemasonry. It's devil worshiping. Walisema they don't even invoke the name of Jesus. Wana kitabu cha Gita, wana Biblia na wana Qurani, hata Waislamu wako ndani. Sisi tunaridhia wenzetu kuwa katika ukafiri, tunyamaze. Hakuna hata kuongea. Nani ameongea? Who has spoken? Nani amejitokeza kuongea? Haya ni makosa. Hakiwezi kitabu cha Mwenyezi Mungu kushikwa na watu najisi, watu ambao wanaabudu shetani, watu ambao hawana miamala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eti pia Waislamu hapo. Kwa nini tusizungumze tuseme hao Waislamu pia watajwe majina? Kwa sababu kama wako na kitu right, kwa nini hawajitokezi wazi? Kama vile tunajitokeza katika barabara, tunasema la ilaha na Uislamu ndio dini ya kweli.
illa Allah.
Mbona Waislamu kazi yao ibada za usiku usiku? Inaitwa secret society. Society ambayo ina usiri. Ina usiri gani? Mwenyezi Mungu ameweka mambo waziwazi. Qur'an iko inasomwa, Uislamu unajulikana.
Misikiti ziko wazi, unaweza kuingia, zinasaliwa mara 5 kwa siku, kwa sababu hakuna secrecy ndani. Na alisema, na hakuna mtu anazungumza, hakuna shekhe wala imamu wala nani amezungumza ametoka.
Hata moja.
Tukataka kujua, na tuna haki ya kujua kama wapo Waislamu ni kina nani, na kama wana Qurani wanaifanyia nini katika Freemasonry Temple, na ibada yao wanaifanyaje. Mwenyezi Mungu ametueleza ndani ya Qurani, wa qulil haqqa min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa.
Waman shaa falyakfur.
Semeni huu ndio ukweli umekuja. Qurani sio kitabu cha shetani. Qurani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, imekuja kuwa ni huda linnasi bayinati min alhuda, imekuja kuwa ni uongozi, upambanuzi. Leo hakuna mtu amezungumza, watu wote wako kimya, tunaona kwa TV. We see as a fan, as a fan. Siku moja zama za watu wema, maswahaba Juma, mwanamke wa Kiislamu alikosewa heshima ndani ya soko, akayavunuliwa mavazi yake, wakacheka, wakamfanyia istizai. Mwanamke wa Kiislamu, angalieni wenzetu waliotangulia, ilikuwa ni sababu ya jamaa kuchapwa na mji wao kuchukuliwa, wamkosea Muislamu heshima, mama wa Kiislamu. Leo hapo wanaikosea Qur'ani heshima, wameiweka kwa Freemasonry Temple. Alizungumza Ambrose Ache, jua linawaka MTV saa 3 tena watu wote wako kwenye television. Na mkitaka nitawekea, sitaki mambo yangu, niweke nisiweke? Niweke nisiweke? Sio maneno yangu ndio anasema eti Waislamu wako, na hakuna mtu ametoka. Kwa hivyo hao watu tunaona wanaendesha magari makubwa makubwa. Ukiona tajiri yote kimbia, hata sadaka kwake usichukue, ni haramu. Ndio hao wako kwenye Freemasonry. Ukiwaona ndio kazi yao. Ukiona hao watu matajiri matajiri, pesa zao hazijulikani ziko wapi, hana ngamia hana nini, mara vupo na mapesa tu anajenga mambo, ametoa wapi? Hawa ndio wenye Freemason. Na ninaongea bila uoga, ukitaka unipeleke ndani na kama unaweza uniue. Nitakufa tu, hata nitaishi miaka ngapi? Wewe unataka kuishi miaka ngapi? Wako kwenye Freemasonry, sio mimi. Yasikizeni maneno ya huyo. Huyo anaitwa the 33 degree member. He's a senior. He joined in 1994. He's a senior member, chairman wa Gor Mahia. Anasema pia Waislamu wako ndani. Sio mimi maneno yangu. Na hakuna Muislamu ameongea. Kunaonekana tunaridhia maovu, zinaa na ulevi na mambo machafu.
Ulevi na haramu.
Leo ndio Waislamu wanayakumbatia.
Haramu
Lakini leo watu wenye kuamrisha dawa na kutoa watu katika ukafiri, sisi ndio tumekuwa adui wa society.
kabisa.
Subhanaka subhana. La ilaha, la ilaha.
Ila Allah.
Namalizia kwa hii turudi. Waislamu, kuna uchungu, kuna mambo yanaendelea. Umma unapotea, umma unaangamia. Sisi tumeridhia tu, hatuna hata habari.
Mtihani unakuja Sheikh Salim. Mtihani wa Kenya unakuja.
Mtihani kali sana, kali sana.
Mtihani unaingia Kenya hii. Sijui utatukuta tuko namna gani ya Rabbi.
Si Kenya tu, hata ni dunia.
Sikizeni haya maneno, sio maneno yangu, naongea kwa kitu ambacho mimi ninakijua na nina uchungu nacho.
Mimi siogopi, mimi nishamaliza muda wangu, nimesomesha watoto, wote wamemaliza, amebaki moja ndio anafanya hii. Tu ndevu imekuwa nyeupe,
Sikizeni.
Nairobi lawyer, arguably one of the best in land law and conveyancing.
nimekuwa mzee, nimechapa.
He participated in crafting the current three land acts in Kenya, also the first chair of the HIV Task Force in Kenya. He is the chairman of Gor Mahia Football Club, Dr. Ambrose Otieno Rachier. In this particular interview, he is going public about his membership of the Freemason Society in Kenya.
Laanatullahi alayhi.
Why is it a men-only affair? And why are they so secretive? And can one even leave the society once they become members? Well, NTV's Duncan Khaemba sought answers in this one-on-one interview with the confessed member, High Court advocate, university lecturer, and Gor Mahia chairman, Dr. Ambrose Otieno Rachier. Here's part one of the much-awaited Masonic Mysteries.
He is a prominent Nairobi lawyer, arguably one of the best in land law and conveyancing. He participated in crafting the current three land acts in Kenya, also the first chair of the HIV Task Force in Kenya. He is the chairman of Gor Mahia Football Club, Dr. Ambrose Otieno Rachier. In this particular interview, he is going public about his membership of the Freemason Society in Kenya. This is NTV. My name is Duncan Khaemba. Dr.
Ambrose Rachier, what is Freemason?
Well, Freemasonry is a society like many other societies. I think the nearest I would equate it to is the Rotarian Society. It is arguably one of the oldest societies in the world, coming from medieval times. Many secret societies existed, particularly in England, but Masonry became much more formalized from around 1640 and got very perfected around 1813. It is an organization, members organization, into which you are invited by private, usually by somebody who knows you very well. But our main objective is charity, if you ask me, is to do charitable activities to help humanity. But in the process also, of course, we ensure that our intellectual faculties are all the time interrogated, and we also just have something that you can call companionship or fellowship, usually by even having dinners and so on. I think that is the best I can say about it.
What is your response to those who say that it is a satanic enterprise or some sort of devil worshipping?
Yes, I think it's all about ignorance. If you get to the Masonic Hall, the first thing is what King, is a citation from King Solomon to God, that I shall build you an house and you shall establish your throne forever. It is reference to building of a temple of God. Nothing could be further than satanic from that reference. And indeed, Masonry is about building a temple. That is why we have degrees of builders. I think most of it are talking from the point of view of Christianity. Yet Masonry is not based on any particular religion. We have Muslims in Freemasonry, we have Christians, we have Buddhists, and of course a few, you could also have a few atheists. And so that there is no reference whatsoever to issues of devil worship. No reference whatsoever.
Nafikiri Waislamu nasikiza, kuna ingine hapa naweza kuitafuta, anasema hata Qur'ani iko ndani. Freemasonry ni temple. Sasa temple gani? Sisi tuna msikiti. Freemasonry anasema iko ndani Waislamu. Inna lillahi. Na hakuna mnaweza kuona kama ni maneno madogo, lakini akasema ndani mwisho mwisho hapo naweza kufuata, anasema vile vile wana vitabu vitatu, wana Qur'ani, wana Gita ya Wahindu na wana Biblia. Alafu you are being recruited by a member, is a secret society. Mimi nikiwa devil worship ama Freemasonry ndio ninakujua, ninaweza kukupeleka. Mbona hakifanyi wazi? Na hata ukienda kwa tempo yao hapa Nyerere Road hautaona mtu, kaa hapo miaka 20, hautaona mtu anaingia wala anatoka. Hii na kila wakifungua kikao chao wanaanza na kusoma katika maneno ya Nabii Suleiman. Sasa wanajenga tembo. Wewe Muislamu utaingiaje katika Freemasonry? Wanajenga tembo wakati sisi Mtume Muhammad ametuambia misikiti yote ni ya nani?
Wa anna al-masajida lillah.
Ya Allah. Jamani Waislamu, hii mtakuja kuona tu, lakini ni kitu kizito, na sisi ni lazima tusimame kuambia watu ukweli bila kuogopa. Anayeogopewa ni Mwenyezi Mungu. Freemasonry katika uchambuzi ambaye tumefanya ni ukafiri na ni watu ambaye wanahusikana na mambo ya ushetani. Na hakuna memba wa Freemasonry moja ambaye hana viatu kama mimi za mtumba hizi. Aliuzia Abdurrahman za mtumba. Wote ni watu ambaye wamejitoshelea. Ukiingia huko baada ya siku kadhaa unaenda na degree. Kuna builder 1 2 mpaka ile ya mwisho ni 33. Kama huyu anayezungumza amefika hiyo the Grand Master.
Wajua umesaidia Yusufu sana. Sasa ananiambia ametoka Gor Mahia. Hawezi kusupport tena Gor Mahia. Ndio ameniambia hapa umemsaidia sana. Na hata contribute tena kwa Gor Mahia.
Kwa hivyo
Alikuwa ni mmoja wao, lakini yeye supporter wa mpira sio.
Amesema hata kuna machief justice. Hii clip kesho nikileta nitakatakata niwaoneshe, sio maneno yangu, wenyewe wanazungumza. Na hii ni hatari. Muislamu ukiacha njia aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad na ukashika njia zingine ukataka huku wewe ni Muislamu, huku ni Freemasonry ambaye ni kitu ya secret society, mpaka ulikurutiwe na mtu anayekujua uingie charitable. Wewe uliona wapi Freemasonry wanatoa charitable? Waliwahi saidia nani? Unless wakutoe kafara wewe. Tena nasema we are speaking out of ignorance. Which ignorance? Which something that is good? Watu wanataka kwani hiyo kitu nalikurutia alafu ni secret alafu ni charitable inafanywa wapi? Nani aliona Freemasonry wakitoa charity? Wanatoanga charity wapi?
Ndugu yetu anasema nataka kuona, naomba swali yake lijibiwe.
Ah, sawa, ninajibiwa.
Mwambie maneno muhimu, ni muhimu hii kitu inapoongea.
Sawa. Alafu ndugu zangu Waislamu, kabla sijajibu leo kuna Yesu nani anaaminiwa?
Yesu ndiyo Mwokozi,
Kwa hivyo Yesu akisema kitu naweza kufuata?
ndiyo tunafuata. Yeye ndiye Mwokozi aliyetumwa na Mungu,
Mpe hiyo. Kwa hivyo Yesu ni Mwokozi aliyetumwa na nani?
Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo Yesu katumwa na nani?
na Mungu.
Haya, mpe 17:3.
Nashukuru Mungu alitoa kwa imani ya kuchanganyikiwa. Alhamdulillah.
Nataka nimpe dakika 5 aeleze, namaliza hii ni mhoji, nimpe dakika 5 za kwake, sitomuingilia.
Ngapi?
17:3 Yohana.
Yohana 17:3. Hebu angalia hapa.
Kizungu kama anaelewa nitatafsiri na English.
Weka kidole hapa. Hii. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
Na uzima wa milele ndo, and this is the eternal life, they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe.
Naam.
They may know you, the only true.
God.
What is the meaning of the word only? Pekee.
There is only one God. Musa mtume alisema hivyo katika sheria ya Torati ya kwanza inasema kwamba Mungu ni mmoja.
Afare sawa.
Naam.
Na wewe ukatuambia Yesu ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100.
Ndiyo.
Sasa Yesu akiwa katika Mungu 100% na kuna mwingine wanakuwa wangapi?
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu na nitathibitisha kwenye andiko. Haraka sana, Mathayo 28 mstari wa 19.
Ngoja kidogo. Asante. Kwa hivyo Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Ndiyo.
Na Yesu hapa anatuambia tumjue the only true.
Ndiyo.
What is the meaning of the only?
Yesu akizungumza, nimekuambia ni binadamu 100% na Mungu 100%.
Anatuambia tumjue the only.
Ndiyo, the true God.
Yesu akainua macho yake mbinguni akasema, Mungu, siku zote najua wanisikia, lakini kwa ajili ya mkutano huu wajue wewe ndiwe.
Ndiyo. Naam. Ni Mungu, hajakosea.
Kabisa. Yesu anainua macho yake wapi?
Mbinguni.
Anamuomba nani?
Mungu
Kwa hivyo Yesu anajua kuna Mungu wapi, na yeye ametumwa na nani?
mbinguni na Mungu.
Aliyetumwa na Mungu anaitwaje?
Waibrania inathibitisha yeye ni Mungu,
Sawa, aliyetumwa na Mungu anaitwaje?
ni mtume wa Mungu.
Very good. Kati ya mtumwa na yule mtuma nani boss?
Unasemaje?
Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Aliyetuma ni Mungu.
Nani boss kati aliyetuma na aliyetumwa?
Mungu na
Aha, very good. Kwa hivyo Mungu is the overall.
Mungu ni mmoja, ni overall, sijakataa.
Sasa wewe unazungumza nini?
Lazima
Ukimwongeza Yesu anakuwa wangapi?
ni Mungu ni mmoja, maanake Torati inathibitisha hivyo. Biblia ipingani na inathibitisha kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, na niruhusu nithibitishe.
Haya, toa hiyo Mungu. Sawa, thibitisha
Naomba sana uwanja dakika 5 tu hivi, naomba.
yako.
Mathayo 28 mstari wa 19.
Unajua wewe ameniambia kitu moja Sheikh Salim, yeye ni mgeni hapa leo. Kwa hivyo mumuelewe yeye ni mgeni. Huyu ni mgeni. Wacha tumuingize mjini. 28. Huyu ni mgeni. Haya, angalia hapa. Unajua sasa hivi sioni, mimi ni mzee. Tafuta hapo 19, wewe si ndio unasema? Basi nendeni ulimwengu wote mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, ama sio hiyo?
Hivyo ndivyo.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina moja la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Biblia inathibitisha hayo. Ukisoma Isaya nabii anasema Isaya 9:6 inasema kwamba na kwetu mwana tutapewa mwana, a son will be given to us, his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, Everlasting Father. Mathayo 1:29 kwanza, Mathayo 1 20 Matthew chapter 1 verse 21 to 23 inathibitisha maneno ya nabii Isaya na imeguzwa hapo. Mtoto aliyezaliwa akaitwa Emanueli, manake Mungu yu pamoja nasi.
Yohana 1:14 inasema kwamba Yesu, the word was made flesh and we beheld his glory, the only begotten Son of God. Verse 29 inathibitisha kwamba Yesu ndiyo kondoo wa Mungu aliyetumwa kuchinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Twende andiko bado. Kitabu cha Waebrania 1:8-9. Mungu Baba anamwambia na ewe Mungu, anamuita hivyo. Naam.
Huyu anajifundisha kuhubiri, anataka kufungua kanisa, wanataka kuanza kuuza neno huyu. Ndio nimemuelewa mimi. Huyu anajifundisha kuhubiri.
Usomee Waibrania. Waisomee Ibrania. Mpe tu, nimempa dakika 5 zake.
Sababu anasema kuna nafsi tatu, akakuti Isaya.
Ndio.
Isaya 45:23 inasema, kwa nafsi yangu nimeapa.
Kwa nafsi zangu ama yangu.
Angalieni mimi ni Mungu, kwa nafsi yangu nimeapa.
9:6.
Lakini wewe uko na zako zingine mbili tatu.
9:6, sio
Unajua wewe mgeni hapa, wewe si umesema wewe mgeni hapa.
Urafiki yangu kesho angekuja, najua dhani niko karibu, lakini kesho angekuja tungepelekana vizuri sana.
Uja terona.
Msomee Waibrania, Waibrania ngapi ngapi? Changamka mwalimu wangu Ali.
1:8-9 bana.
Waibrania 1:8.
Moja.
Alafu hiyo Waibrania 3:1 unisomee.
Waibrania 3 ngapi?
Ni Waibrania 1:8 na 9.
Ni mtu wa huko Dala. Shamuelewa moja.
Changamka mwalimu wangu. Subhanaka subhana.
1:9, 1:9.
Hii ndiyo kazi ambayo Waislamu wangeifanya.
Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hivyo Mungu wangu amekutia mafuta. Mafuta ya shangwe kupita wenzio. Waibrania 1:9 ndio hiyo.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupitia wenzio. Biblia.
Nani ametiwa mafuta?
Yesu Kristo baba yake anathibitisha kwenye andiko na baba yake.
Ametiwa na nani? Mpe huyo Ibrania 3:1 hapo hapo. Najua muda umekwenda. Sijui kesho kama unaweza pata nafasi ukakuja.
Waibrania 3:1.
Mimi nipo
Haya, kesho saa 10 tuko hapa Mungu akipenda.
3:1. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu, Mtume Yesu.
Ehe. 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 Mpe.
naam
Wapenzi wenye kushiriki mwito wa wapi?
wa mbinguni.
Mtafakarini sana nani?
Tume yes, kwa kizungu apostle and the priest.
Kesho saa 10 tunakuhitaji Mungu. Ulisema unaitwa Musa.
Naitwa Musa.
Kesho ukuje saa 10 tuendelee na hii mada. Mungu akipenda. Subhanaka Allahumma bihamdik.
Asante, asante.
Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.